Mtazamaji, niko na Anko Musa na anakupa mkasa wa maisha yake, na katika mkasa huu basi anautoa kwa makusudi mazima vijana wajifunze kutoka kwake. Anko Musa, ilikuwaje kwenye maisha yako?
Yule mama kwenye maisha yangu
Wewe ulikutana na mama au alikupigia simu
alinipigia simu kutoka huku Dar es Salaam, kuja kanichukua mpaka Morogoro.
Dar es Salaam?
Fika stand akanichukua mpaka kwake. Unaona? Kufika usiku yule mtu wa bodaboda akaingiza pikipiki yake nyumbani kwake. Akaniambia hivi bwana, pumzika hapa. Nikapumzika mimi asubuhi mtoto akasha pikipiki mpaka ule mdada.
Lengo lake ni kukupeleka ukauze duka.
Lengo lake kanipeleka, yani ile kunipeleka nikauze duka. Kumbe ile alijawa duka.
Lilikuwa duka la nini alivyokuambia?
Kaniambia ni duka
Vyakula, la nguo,
la vyakula. Unaona? Duka kubwa tu, kaniambia duka la vyakula. Lakini alijawa kama duka la vyakula. Sawa. Kaniambia hivi basi ile kesho asubuhi kuna duka langu utaenda kuliuza. Nikamwambia sawa mama. Unaona? Haya, nikalala pale kwake, kulala pale kwake. Asubuhi nikafanyaje? Kaniambia sasa ile nenda kaoge. Akaniamsha bwana, nenda kaoge. Nikaenda sawa. Nikaenda kuoga, nikamaliza. Kaniambia sawa ile mimi ile nikachukua nguo zangu ambazo nimekuja nazo zile.
nguo zako nzuri ulizotoka nazo Dar es Salaam,
Dar es Salaam. Nguo zangu nzuri tu ambazo nimetoka zangu Dar es Salaam. Kavaa nikamaliza, nikachukua begi langu nikavaa nikamaliza, nikaenda mpaka ndani kwake. Ndani kwake pale nikamaliza, kufika pale akaniambia haya bwana, kaa hapo. Nikakaa hapo, namsubiri akaingia ndani, namsubiri ingia wapi ndani. Unaona? Nikamwambia haya kaa hapo. Mimi nikakaa namsubiri. Akatoka na jembe, panga, akatoka sina kitu gani?
fyekeo au
Na fyekeo. Akatoka na fyekeo na kila kitu katoka. Akaniambia sasa sikiliza. Chukua hizi nguo. Hizo nguo zako kabadilishe tena. Nikamwambia vipi? Chukua kabadilishe. Nikaenda mimi nikabadilisha ile nguo mpaka pale. Nikamwambia haya, tuelekee shambani.
Sio dukani tena.
Sio dukani tena. Nikamwambia mbona kama nimeambiwa kuna kuuza duka. Huyu nakwambia kuuza huyu ni yule mdada ananiambia hivi, ile duka ni lipi? Unaona? Mimi nikamwambia hivi, lakini nimeambiwa kuna kuuza duka. Oh, hilo duka ni lipi? Hamna duka. Unaelekea shambani.
Umetolewa Dar es Salaam kwa nia ya kwenda kuuza duka Morogoro.
Duka Morogoro.
Kibao kimegeuka, sio duka, ni shamba.
Sio duka, ni shamba. Unaona? Basi bwana, mimi nikasema ngoja nifanyaje? Nifanyaje? Nani?
Uwasikilize.
Nasikilize. Kusikiliza kumaliza Basi. Nashangaa pale pale natoa ngoma na hai, hizo nguo naelekea shamba. Nikamwambia sawa.
Nguo ulizopewa ni zipi?
Nguo nilizopewa Kama ni pensi na nini na shati. Lakini na shati ngala si la mikono mirefu lile. Kaniambia hatwende. Shamba kaenda kanielekeza bwana, shamba ndio hili hapa. Shamba ndio hili hapa. Shamba tuseme kutoka hapa si mpaka uwanjani pale.
Kama eka moja hiyo,
Kama eka moja. Kumbe kuna shamba lingine akanizungusha kote. Mimi nikamwambia hivi mimi ile nitalima ile shamba la hapa kama eka moja. Unaona? Sawa.
peke yako, hakuna mtu mwingine,
Hamna mtu mwingine, tupo hao wawili tu mnaye. Kaambia sawa sawa.
we na huyo mama.
Kaambia sawa. Kaa hapo hujafanya ni bei. Unaona? Haya, shilingi ngapi?
Hapo chai umekunywa,
Bado. Chai bado, umeona? Kwa sababu ndani kwa watu mimi sikujua kulivyo. Umeona? Haya, shilingi ngapi? Nikamwambia mama, mimi utanipa kama 300,000. Akasema, 300,000? Usipunguze. Mimi nikamwambia hivi, mimi ndio mshahara wangu, naomba ile utanipa kama 300,000, umeona? Oh, punguza. Mimi nikamwambia hivi, ndio hivyo kama 300,000. Mama akafikiria akasema, hamna shida, haya, anza kazi.
ameshakupa advance yako.
Advance bado hajanipa.
Nikafikiria mwenzangu ataingia ndani kunipa nini?
Advance
Advance ili nifanye kazi. Umeona? Bado advance hajanipa. Mama, mbona advance hanipi? Kwanza asubuhi mpaka jioni. Ikifika saa 4 yule mama nashangaa analetea maji. Bana, maji haya hapa
ya kunywa hayo.
ya kunywa.
Kakuletea nani na ndoo?
Kwenye ndoo nyekundu na kikombe. Bana, maji haya hapo, nikamwambia sawa. Inafika kama saa 6 naendelea kulima. Nikafika sehemu kabla nimelima mpaka uwanjani kule. Sasa ishafika kwenye muda kama saa 8 hivi, nitategemea kuitwa niende kula. Sikwenda kula mpaka saa 11 inaimba.
Yaani unalima tu na visiki unang'oa hapo sasa.
Nalima. Hii tayari nishangwa kama visiki kama vitano hivi.
Jamani, ka peke yako shambani huko Morogoro.
Peke yangu. Shambani Morogoro. Nishangwa kama visiki kama vitano hivi. Kabla kaja mtoto wake. Kaka unaitwa. Nenda na nani?
Saa 11 jioni hiyo.
Ambaye mama ulionyesha shambani nakuita. Nikamwambia sawa. Kafika mpaka pale. Mama asema umekula? Nikamwambia mimi basi sijala. Nataka ule umalize. Umalize hapa kwa sababu bado jua lina umalize, yani tuendelee na kazi yetu.
Makubwa tena saa 11 hiyo.
Nikamwambia sasa hivi kwa sasa hivi saa 11. Nikaenda kule mpaka mwanzo ni usiku. Umeona? Akakaa pale. Kabati mama akaingia ndani. Kaangalia saa ukutani, akasema saa hizi saa 12 ndugu yangu usiende. Rudi.
Yule mama anasema
Rudi sasa. Nikarudi. Kurudi yule mama Kurudi yule mama asubuhi yake. Akaniambia haya, utaingia chumba chako kile pale kile, utaoga, utamaliza, utavaa zile nguo zako, utamaliza, utakuja hapa kuna chakula cha usiku hapa utakula, utamaliza.
cha mchana ndio umepita deshi.
Cha mchana ni uhakika sijala. No, akaniambia kuna chakula hapo cha usiku utapakua. Nikamwambia mimi leo sijazoea, kwa sababu leo mimi ni mgeni. Sina
Hapo mume wake yuko wapi?
mke.
Hujamuona.
Kama mmeke basi sijamuona. Umeona? Basi alivyote nasikia basi bwana. Ha? Mimi nikaa nikasema kama kuna chakula hapo utapakua. Mimi nikapakua nikamaliza. Nikaenda chumba moja alichonipa. Nikaa nikamaliza nikampelekea vyombo. Nikamwambia hivi vyombo hivi hapo haya. Basi kesho. Ni siku ya pili na yao. Sasa leo ni siku ya pili sasa.
Ya pili
Unaona? Basi mimi nikaanza kulala nikamaliza. Kesho yake naamka Kama kuna sehemu naomba kwanza nipumzike. Hii ili nipate kutafuta nguvu. Sasa mama akawa hata. Tunazoeana. Tunazoeana hivi umeona Yule mama.
na yule mama,
Mama, sasa mama, kumbe yule mama anatafuta nini? Anatafuta nini? Anatafuta kisa chingine.
mbali na cha kulima shamba,
Pale kwake pale Pale kuna gari imekuta pale Haina matairi, haina hiki, haina kitu chochote. Unaona? Yule mama anasingizia mimi ndiwe nimeiba mimi. Ile mimi nimekuta pale. Yaani nilipojua ni ya vigogo. Unaona nimekuta pale.
iko juu ya mawe, kwamba ni kama gari mbovu.
Ni ya mawe. Mbovu. Basi. Akamuita nani mume wake? Mama akamwambia hivi. Huyu kaka kaiba, akamwambia wewe. Mbona kila mfanyakazi hapo unamleta sema unasema kaiba? Huyu kaka watu, Huyu kaka watu anaonekana Hata mwezi hana. Mimi yule mzee kweli mimi nilimwona tabia. Unaona?
Mzee alikuwa muungwana
Kuna gari yangu naomba nioshee.
yule baba.
Yule baba.
Gari nyingine ukiacha hiyo mbovu.
Nyingine. Lakini sijui kama ni mume wake. Kama hapo kuna gari yangu naomba nioshee. Basi nikamwambia namuoshea namaliza mtoto yule kweli yule akanipa 10,000 mwana akaniambia shika. Hapo ni ya kwako tu. Nikamwambia nishalima.
Kwa yule mama umeshalima, kashakupa chochote.
Lima bado. Hakunipa hela yake hata moja. Akanipa hela yake ni yule mzee wa kuosha gari.
Kuosha gari kule kulima umelima bure.
Nimelima.
Ehe.
Sasa mwisho wa mwezi ushafika. Nataka nichukue hela yangu kule mama. Yule mama akaniambia kwanza kaka ni mwizi. Nikamwambia mwizi vipi tena? Hiyo gari yangu nimekuta ina matairi mapya na kila kitu chake kipya. Sasa naomba ukanunue.
Yule mama ukanunue na hela ipi wakati hajakulipa?
Nikamwambia hivi na hela ipi?
Naomba ukanunue. Mimi nikamwambia sikiliza. Yule mama akamwambia sikiliza. Huyu kaka watu sio mwizi. Oh, ni mwizi unamtetea. Akapiga simu polisi. Kabaki polisi. Nikalala. Kulala. Mume wake akarudi akamuuliza, yule kaka watu yuko wapi? Mbona sasa hivi simuoni? Kuna mwanae akamwambia, kampeleka polisi. Kwa nini? Anamwambia mwizi. Ah, kaka ni mwizi. Tukana akawa mwizi. Mbona anaonekana sio mwizi. Kumbe mume wake ni mwanajeshi. Umeona? Akavaa nguo zake za kijeshi, akaenda mpaka polisi. Akaongea nao. Akamwambia, huyu kaka sio mwizi, amekuja kwangu kufanya kazi. Anioje yule mzee, haya, umeiba? Akamwambia sijaiba, mimi gari nimekuta vile vile. Akasema ni kweli kabisa. Wanaposema ni kweli kabisa. Yule kaka, yule baba ndo alikuwa muungwana, akanitoa polisi, akamwambia sikiliza. Mshahara wako shilingi ngapi? Na dai 300,000. Akasema 300,000, twende nikakupe. Yule mtoto kweli akanipa ile hela, lakini yule mama alikataa kunipa ile hela. Unaona? Akanipa nusu.
Yule baba
Kaambia bana, hii nyingine imezuiliwa na yule mama. Shika hii, shika hii, shika hii, shika hii, shika hii.
shilingi ngapi?
Hizo nyingine zimezuiliwa kama 200,000.
Alikupa shilingi ngapi?
Yule mzee kanipa 100,000. Nikamwambia hivi baba, naomba twende huko shambani ukaone. Pale umetakata kote.
Ulipolima
Hakuna kijani chochote. Akasema no, ni kweli. Nikamwambia twende. Ni kweli. Nikaenda mimi nikamuonyesha, nikaenda mimi nikamuonyesha. Kumuonyesha akasema la, ni kweli kabisa. Akamwambia njoo. Yule kaka tukalima kote. Wala fanya kazi ambayo na visiki ameng'oa.
na visiki kang'oa,
Umeona? Wala fanya kazi ulioleta hii kazi kama hii wangeweza. Sasa anakuwa hela yote mlipe. Bado mzee watu yule akaingia ndani, bwana shika hii hapa 100,000, 200,000, utakuja siku nyingine utadai. Lakini nikasema pote la pote nisiende.
angalau wamekupa.
Nisiende. Angalau yeye kanipa nisiende. Nikapotezea nikasema ngoja nisiende. Moja kwa moja. Siku nakumbuka niko hapa anipiga simu yule mama, uko wapi? Mimi nikamwambia hivi, sasa hivi uko sitakuja tena. Oh, ndio chukua lako. Nikamwambia mimi nikamwambia acha tu. Nikaja zawadi. Haya hamna shida.
Hiyo unapenda kuambia nini wamama wanaoajiri vijana
Napenda kuambia wakina mama wanaojali vijana, yani ile wasiwadanganye vijana. Wasifanye utapeli. Unaona? Na kama ni kazi, wawape vijana kazi. Umeona? Yaani wasidanganye vijana ili waendelee na nini? Na kazi. Kama hivi alivyosema mama yetu Samia. Umeona? Kama jamani fanyeni kazi. Usibweteke. Kina mama, naomba msichume dhambi. Umeona mwenzenu kama huyo alonitapeli. Yaani nimetoa dukuduku langu moyoni. Umeona? Yaani kina mama naomba msichume dhambi. Kama kuna kazi mwape vijana kazi, msiwadanganye.
za uhalali?
Yo halali, yani ile yani yo halali, msiwadanganye vijana. Kama huyo aliniita,